Young Africans na hizi ambazo engineer anazieleza zinafanyaje kazi na AI ni nini? Watu wanaweza wakawa wanajiuliza kwa kina zaidi.
Labda ni hint kidogo kabla hajaingia.
Kiswahili fasaha
Hiyo ndo akili mnemba ama akili bandia kama ambavyo wengine wanapenda kuita.
tumerasimisha kuita akili unde sasa hivi. Unajua rais aliwaambia bwana ile akili mnemba, wakabasi ndo likaletwa akili unde.
Ah.
Akili unde ni akili ambayo nasema haifanyi kazi moja kwa moja kutoka kwa binadamu, ila ina uelekeo wa majibu sahihi kuliko ya binadamu. Kuna siku ulikuta sehemu mtu ana Google namna gani Tanzania itaifunga Morocco, kitu kama hicho. Ndio hizo hizo zile ChatGPT sijui na nini, zote zile zinaingia kwenye kundi hilo la artificial intelligence ama akili unde kama ambavyo imezungumzwa hapo. Moja kati ya kazi muhimu ambayo nimeichukua hapo ni ukusanyaji wa taarifa ambazo huwa hazipatikani kirahisi ama taarifa za nadra tunasema. Kuna wakati ambao hapa nchini baadhi ya taarifa za wachezaji tunazikosa, lakini wanaozipata ni wale watu wanaoamini kwenye matrix, hasa wale watu wanaofanya analysis. Unakuta mtu ana GPRS ndo anakozipata zile taarifa za mchezaji husika. Kuna wakati ambao tulishawahi kumnyima tuzo Khalid Aucho, sio kwa sababu alikuwa hajulikani kazi anayofanya, bali tulikuwa na namba nyingi zenye mvuto ambazo huwezi ukazipata kwa watu wengine. Clatous Chota Chama msimu wake kabla hajaenda RS Berkane pia alikuwa na vitu vingi vyenye mvuto, lakini hakupewa tuzo kwa sababu haikuwa kwenye sehemu ambayo unaweza ukapata namba zake zote. Sasa taarifa muhimu kama hizo zinapokuja kupatikana, kwanza zinakusaidia kuwa na kiburi cha kufanya bargaining ya wachezaji sokoni, kwa sababu sisi labda tunakwambia sisi tunamtaka huyo Pacome, sio ushanifahamu. Wewe ukituambia Pacome namuuza bilioni 4, ukituambia unamuuza bilioni 4 wakati tunaona msimu mzima alikuwa na magoli 9, lazima kila mtu ataanza kudoubt hiyo bilioni 4 imetoka wapi. Lakini ukituambia achaneni na magoli, angalieni kwenye matrix hapa, tuje tuangalie labda threat attempt, namna gani anavyotengeneza threat, positioning yake, namna gani anavyofanya attempts, namna gani alivyokuwa anaelekea kutengeneza ili kuwa goli, namna gani alivyokuwa anatengeneza pre-assist, namna gani ambavyo alikuwa anawafanya wenzie wawe comfortable kucheza kwa sababu ya passing yake, namna gani ambavyo pia alikuwa na uwezo wa kutembea eneo kubwa. Kwa mfano unakuta wanasema kwa mchezaji ambaye amekimbia sana sana sana, mara nyingi anafika kilomita 13 per match, 13 14. Wapo ambao wana exceed ila ni mara chache sana. Sasa mchezaji unakuta labda amekata kilomita 14, lakini wewe uwanjani ukimtazama unaona kama anatembea tembea tu, ni kwa sababu hauna vivid data ambazo zinaweza kukushow up kwamba huyu mchezaji alikuwa kwenye ubora wake ambao unatakikana. Kwa hiyo ndio maana naendelea kuamini kwamba vyovyote itakavyokuwa, lakini kuna nafasi kubwa ya kuweza kuona vitu vingi vizuri vikiweza kufanyika ama vikiweza kutokezea kwenye michezo hii, lakini pia zaidi kuna nafasi ya kuweza kutazama wachezaji namna gani ambavyo wataingia kwenye soko la ushindani kwa sababu ya kuwepo kwa teknolojia ambayo itatutambulisha ubora wao, madhaifu yao, lakini pia watapata proper bargaining kwa sababu utakuwa una beyond utetezi wa hizi namba ambazo zinaonekana kwenye macho ya watu wengi.
Sawa, kwa Abdulghafari ni hii AI.
Sisi unajua Tanzania hapa kuna vitu tunavikosa kwenye klabu zetu hizi kubwa. Na sio tu klabu hizi za Yanga na Simba au Azam, mpaka klabu zingine. Tanzania tuna teknolojia ambazo kwa mataifa yaliyoendelea wenzetu wametuzidi. Nitakupa mfano. Sisi umewahi kuona kuna vest wachezaji hapa huwa wanavaa wakiwa labda mazoezini, zimeandikwa Catapult zile.
Ndio. Yes.
Zile huwa zina rekodi tu au zinakusanya taarifa tu ambazo zinahusiana na mikimbio ya wachezaji. Yaani mchezaji huyu alikimbia umbali fulani, mapigo yake ya moyo yako sawa au hayako sawa, unajua. Lakini kwenye mechi unaweza kukuta mchezaji amevaa vest, lakini hiyo sasa hivi haitokani na wale Catapult. Yenyewe inaweza ikawa ile scout ambao wale wenyewe taarifa wanazokupa ni performance ya mchezaji, work rate yake ilikuwaje uwanjani, wale wanakupa. Ila kuna taarifa hawazipati makocha wa viungo wa timu zetu hizi hapa Tanzania.
Kwa hiyo kuna taarifa utazikosa, mchezaji amepiga mashuti mangapi, amepiga pasi ngapi zilizofika, pasi ngapi hazijafika, mchezaji huyu kadribble mara ngapi mpira, mchezaji huyu kapoteza mpira mara ngapi, mchezaji huyu kapiga mashuti ambayo yalikuwa yamelenga lango mangapi, mangapi hajalenga lango. Hizo takwimu zote timu zetu hapa Tanzania hawayapati hayo mambo. Lakini ukienda mataifa yaliyoendelea takwimu wanazipata, lakini ujio wa AI sasa cheo ule ndio unaokuja kuleta hizi taarifa ambazo wachezaji wetu hawazipati. Makocha wa viungo wanaowatrain ya wachezaji pia hizo taarifa hawana. Yaani mchezaji ndani ya mechi leo hii cheo wewe ukija huwezi kujua amepiga pasi ngapi, ngapi zilifika, ngapi hazijafika, unless uweke mtu ahesabu.
Ndio.
Na mtu akihesabu anaweza akampendelea mchezaji akamwambia akapiga pasi kadhaa, kumbe hajapiga.
Ndio.
Akapiga pasi 20, kumbe akapiga pasi 18. Sasa uwepo wa AI unasaidia hizi taarifa ambazo wachezaji wetu kwao hazipatikani kwa urahisi kutokana bado hatujaanza kuitumia teknolojia kama ambavyo wenzetu Ulaya wanajua. Wenzetu unajua kule kutegea uwezi.
Ndio.
Yaani utakuwa unajipunja mwenyewe thamani yako, kwa sababu watu baadaye data zako zote wanazo na wanakufanyia tathmini kutokana na data zako. Hilo la kwanza. Lakini mimi kuna kitu ambacho nataka nikwambie cheo.
Ndio.
Mimi kama kuna kitu Yanga nawaona wamevizidi klabu nyingi hapa Tanzania.
Kama
Kama kuna kitu Yanga wamezidi klabu zingine ni uongozi wao kuwa na mipango. Sio umenisoma hapo?
Ndio.
Yaani wana goals wameziseti, alafu wanajua kutengeneza malengo ambayo yanaweza kuwafikisha kwenye kuachieve walichojiwekea. Yanga leo hii cheo tunavyozungumza hapa, hii teknolojia unaona wanaizungumza ya kutumia akili unde AI kwenye masuala ya kukusanya taarifa za wachezaji.
Ndio.
Hili jambo watu wengi wanaweza wakalitazama kama labda Yanga wanataka kujinufaisha wao tu, lakini kiuhalisia hapana. Wao wametoka kwenye kutaka kukadiria vitu mpaka kwenda kupata taarifa sahihi.
Kabisa.
Leo hii mimi na wewe tunaweza tukakadiria thamani ya mtu au ya mchezaji, lakini Yanga kwa kutumia hiyo teknolojia wao wanaenda kufanya mabadiliko kwanza kwa wachezaji kwenye timu yao, lakini cha pili kwenye biashara.
Ehe.
Yanga wanaenda kunufaika na haya makubaliano walioingia na hii kampuni kutoka Uholanzi, kwa sababu Yanga wao wanatumika kama case study kwa sasa, au wanatumika kama sehemu ya majaribio ya kutengeneza huo mfumo uendane na mazingira yaliyoko Afrika, kwa sababu sisi kwetu mazingira yetu ni tofauti na barani Ulaya kwa mfano. Kwa hiyo kwa hapa Afrika Yanga watakapofanya hiyo piloting na hawa jamaa walokuja kutoka Uholanzi, baada ya ule mfumo ukishakamilika wakaitengeneza system ikakaa stable, lazima wataifanyia majaribio.
Ndio.
Baada ya miezi mitatu kuanzia sasa ninavyozungumza hapa, Yanga na kampuni wataanza kufanya majaribio ya kufanya kazi kwa huo mfumo. Yakamilika, wakauona magepu yako wapi, wakasahihisha, wakaiupdate. Yanga hii teknolojia kila klabu itakayoitumia, Yanga na wao watakuwa wanapata gawio lao kwenye mauzo ya teknolojia.
Aha.
Kwa hiyo kampuni ile ya Uholanzi itakuwa inapata pesa kwa sababu wao ndo wanaotengeneza ule mfumo, lakini majaribio wamefanyia Yanga na majibu wamepata Yanga wapi huu mfumo unatakiwa kufix vizuri uendane na Waafrika.
Mfumo, yes.
Kwa wameshaufanyia customization. Kwa hiyo kila klabu itakayoenda kuuziwa huu mfumo, lazima katika malipo atakayotolewa na ile klabu kuwalipa wa wazungu, Yanga naye ana pasenti yake.
Oho.
Kwa sababu yeye ndo alotumika kufanya pilot ya huo mfumo mpya. Na hakuna timu ambayo inataka taarifa sahihi barani Afrika itaacha kununua huo mfumo she. Labda tu utokee mfumo mwingine kutoka kwa watu wengine, hiyo teknolojia watu wainunue, klabu zingine wanunue. Lakini kama kwa klabu ambazo zitasema hao wamefanya pilot kupitia Yanga, timu ya hapa hapa Afrika ndio tunazoishi maisha yetu ya Kiafrika, timu nyingi barani Afrika na kuhakikishia zitaingia kwenye huo mfumo.
Na hapo ukiweka wivu unaweza usiendelee.
Kwa hiyo Yanga watakachofanya watakuwa wanapiga ndege wawili kwa jiwe moja. Wanapata cha kwanza recognition kwamba klabu ilianzisha mabadiliko ya teknolojia kwenye mpira Afrika, lakini cha pili kwenye biashara watakuwa wanaingiza pesa nyingi, kwa sababu imagine leo hii klabu kubwa kama Mamelodi Wao hawatoshindwa kununua hizo teknolojia, kama sio kwa Yanga, kwa watu wengine. Lakini hiyo teknolojia kwa kuwa itakuwa imetoka Afrika na wanaona imeshafanya kazi, klabu nyingi zitavutiwa kubwa kununua hiyo teknolojia. Kwa hiyo Yanga atakuwa beneficiary, atakuwa mnufaikaji. Yaani naye anachukua pasenti yake katika kila watu watakaokuwa wananunua. Kwa hiyo ni akili kubwa sana Yanga wametumia kufanya biashara ya muda mrefu.
Tunarudi hapo Chisano, nina swali kuhusiana na hilo jambo lakini nizungumze kwanza na washindi. Niliahidi ya kwamba ikifika saa 1 na dakika 30 ni muda wa kwenda kutoa jezi pamoja na fedha kwa maana 50,000. Na simu hii hapa inaita huyu mshindi ambaye na Yanga, namna ambavyo watu wanakwenda kunufaika. Nikafikiri pia kwa jicho la pili, inawezekana tukawa tunachukua rahisi rahisi, tunawachukulia rahisi rahisi, lakini inawezekana Yanga ndio timu ambayo ina viongozi ambao wanafikiria biashara zaidi kuliko timu nyingine, ukiachana na ndani ya dakika 90.
Yanga viongozi wao wengi ujanja ujanja hamna. Na hicho kitu Yanga wamekizuia. Na ndio maana umeona tangu walipoanza GSM kujiingiza kina Ghalibu kwenye sajili za Yanga, ulikuwa unawaona haendi mtu mwingine isipokuwa mkurugenzi wao wa uwekezaji Hersi Said. Kwa nini walikuwa wanamweka Engineer Hersi? Kwa sababu walikuwa wanajua tukiruhusu ujanja ujanja kwenye mpira tutapigwa kama walivyokuwa wanapigwa kina Manji. Kwa hiyo walivyoona wao ni bora waweke watu ambao watazuia hizo issue za sintofahamu kwenye mpira. Na ndio maana umeona Yanga hata kwenye kipindi hichi ambacho Hersi yuko madarakani kwenye klabu ya Yanga, still Yanga kuna baadhi ya vitu vingi wamevizuia vya ujanja ujanja ambavyo kwenye hizi timu kubwa tulikuwa tunajua zamani lazima ilikuwa zinapigwa na watu wajanja wajanja. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo wao wameliepuka, na ndio maana umeona tangu wameondoa huo Samjo ya wao wanafunga mikataba mingi ya kifedha na hata mikataba mingi ambayo inatija. Kwa mfano unao mkataba ambao wameingia na jamaa wa makubaliano.
Ndio.
Hao makubaliano Yanga hawajawalipa wale jamaa kitu chochote. Yanga watakachowalipa wale wazungu ni kuwasaidia kwenye operation cost, lakini sio kwamba Yanga anawalipa wale jamaa hela. Ila mfumo ukishakamilika, Yanga anaanza kunufaika na yeye, utafikiri ametengeneza teknolojia. Kwa hiyo Yanga walijua namna gani tutatumia hii nafasi kutengeneza biashara na wamefanikiwa. Lakini mimi kuna sehemu nyingine cheo ambayo watu wengi hawajaitazama.
Ndio.
Wanachokifanya Yanga kiliwahi kuwakuta Manchester City. Yanga hawataki hawakute aliwakuta Manchester City. Manchester City mwaka 2021 alikuwa amemaliza mkataba wake Kevin De Bruyne. Bwana Kevin De Bruyne alienda kusaini mkataba na Manchester City bila kuwa na wakala. Unajua alifanyaje? Kumbe Kevin De Bruyne alikuwa ameajiri kampuni ya watu waliokuwa wanatumia teknolojia kukusanya taarifa zake kuhusiana na mchango wake kwenye timu, pasi zake, kila kitu anachofanya kwenye timu. Kwa siku Manchester City wanataka kusaini mkataba mpya na De Bruyne, Kevin De Bruyne akaenda pale na takwimu zake tu basi kwenye meza ya majadiliano. Kaambia jamani, mimi hapa sina wakala, siku negotiate mchango wangu kwenye klabu huwa hapa.
Aha. Huu hapa.
Mnasemaje? Manchester City mwaka 2021 wakati Kevin De Bruyne anaongeza mkataba wa kuitumikia Manchester City, ndo alifanywa kuwa mchezaji anayelipwa zaidi kwenye ligi kuu nchini England wakati huo. Lakini kwa kutumia nini? Teknolojia.
Ndio.
Na De Bruyne akasema ukiwa na hii teknolojia hauhitaji kutumia wakala tena, kwa sababu thamani yako inaelezwa kwenye teknolojia.
Unaweka namba zako zipo, mchango wako upo.
She, mimi niliwahi kukutana na mtu mmoja Mtanzania hapa, wana huo mfumo ambao unatumika pia Ulaya. Yaani wachezaji anapangiwa diet yake, atakula nini, saa ngapi, maji anywe kiasi gani, kila kitu. Ni watu wa nutrition yao. Kwa hiyo hii mifumo Yanga walichokifanya, wameepuka kikombe ambacho Manchester City kiliwaingia. Manchester City walijikuta wanakubaliana na matakwa ya De Bruyne kwa sababu alikuwa ana takwimu, ana data zake pale. Lakini leo hii Yanga wanachokifanya, wakiwa na hizi takwimu, Yanga watakuwa wanajua kunegotiate na mchezaji wote wanamhitaji. Kwa bwana, thamani yako ni hii, wala usilete ujanja ujanja. Kutokana na performance yako hii, wewe thamani yako ni hii hapa. Lakini leo hii mimi na wewe tukiulizana hapa thamani ya mchezaji yoyote hapa barani Afrika inaenda kwa makadirio tu. Lakini leo hii ukienda barani Ulaya, ukiwatoa baada ya Manchester City hiyo saga, kabisa barani Ulaya kubwa hazisajili mchezaji kwa makadirio.
Sasa hapo
Ukiwapa pricing yenu, wanaenda kuangalia kwenye performance. Huyu mchezaji anaingana na hii thamani aliyotutajia. Kwa hiyo hii ni faida hata kwa wachezaji. Na hata wa wazungu mfumo wajue kama wana uwezo kucustomize, waweze kuwauzia na wachezaji. Yaani iwe kama application, mchezaji anaingia, anapata, anajaza data zake pale.
Klabu anayochezea, nafasi na nini. Alafu kwa kuwa ule mfumo ndo ambao unatoa performance labda let's say ya Pacome pale Yanga, ndio wale wale wanampa data zake Pacome.
Mm.
Kwa hata klabu ikimhitaji anambia bwana, mimi nataka kuongeza mkataba, nipeni bilioni 5. Hamtaki, thamani yangu ipo hapa. Kwa hata kwa wachezaji inawasaidia, ndio maana Kevin De Bruyne yeye akwenda na agent mezani.
Mhm.
Niseme inawezekana United hawatumii, Manchester United inawezekana hawatumii, sababu sajili nyingi si wanapigwa, alafu wananunua kwa bei mbaya.
Kwa nini?
Yaani United hashindwi kununua pipi kwa 10,000. Ni watu fulani ambao userious wao ni mdogo sana.
Mhm.
Lakini pia kwa hapa nchini itakuwa na faida kubwa sana, kwa sababu mimi nishakutana na wachezaji wengi tu, namuuliza hivi leo umecheza dakika ngapi, nani jana umecheza dakika ngapi, hajui.
Mm.
Hajui yani.
Mm.
Nilicheza nyingi nyingi kama 70 hivi niligonga. Ukiangalia pale alitoka dakika ya 50 kwa dakika ya 60. Lakini pia hawana taarifa zozote za maana. Mchezaji hajui dakika amecheza ngapi, hajui, anachojua ni magoli tu. Tena hata ukimuuliza magoli gani ambayo unahisi ulifunga makali sana, unajua lazima ababaike.
Mm.
Na unaweza ukafikiri hata na magoli mengi. Unakuta msimu mzima ana magoli 4. Lakini wewe ukimuuliza goli gani lilikuwa kali, hivi kuna lile nilifunga, tulikuwa wapi lile? Tulikuwa wapi lile? Sasa yote hayo yanatokana na kutokuwa na watu sahihi ambao wanaweza kuwasimamia. Lakini badala ya kuajiri watu wengi wa kusimamia, sasa hivi unayo nafasi ya kuweza kutengeneza tu mazingira ambayo wewe utakuwa sasa hivi unayo nafasi ya kutengeneza mazingira ambayo wewe ndio utakuwa na uwezo wa kwenda kubagain ama kwenda kuzungumza mwenyewe pasina heka heka. Lakini haya mazingira ya kuendelea, mimi naamini kabisa Manchester United hawana hiyo teknolojia, ndio maana wanapigwa tu kwenye usajili, wanaenda kununua vitu vya bei ya kawaida kwa bei mbaya.
Mm.
Lakini pia zaidi kwa sababu investment kubwa ambayo inaendelea kufanywa sasa hivi kwenye hii akili unde inahitaji zaidi watu ambao watakuwa ni wachache tu, lakini wenye seriousness katika huo uwekezaji ambao unawekeza, kwa sababu hii ni investment, haiji tu kwa bahati mbaya wala haitokezei kutoka kusikojulikana. Ni lazima ufanye kazi ya ziada na kuhakikisha monitoring inafanyika vile inavyotakikana. Cha kutahadharisha hapo ni uaminifu tu, kwa sababu najua huu ni mfumo. Kuna mtu anaweza kapewa hizi data na bado akataka kuziedit vile vile ama akataka kuzirekebisha kwenye namna ambayo either itawaumiza timu ama itawaumiza wachezaji. Sidhani kama kitu ambacho kinapaswa kufanyika hapa kinapaswa kuwa hivyo. Naamini watapambana pia na dhidi ya hackers, dhidi ya watu ambao wanafanya hizo mishe kwa ajili ya kuhakikisha thamani ama ile value ya mtu husika inakuwa ile ile ambayo inatakikana iwe, na kuhakikisha kwamba kila kitu ambacho anakiweka basi kinakwenda kufanya kazi kama ambavyo imekusudiwa. Ni teknolojia nzuri sana kwenye utaalamu, ni teknolojia nzuri sana kwenye weledi, lakini pia ni teknolojia ambayo inaweza kusaidia vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikifanyika kwa siku za hivi karibuni. Na wakati leo wanaenda kwenye hiyo shughuli yao, nimeona inasemekana leo pia hao watu wao wa teknolojia watakuwepo pale uwanjani kwa ajili ya kutazama mazingira ambayo Young Africans wanayafanyia kazi. Mimi sitaki kuweka sana imagination na sikutaka kuchangia sana kuhusiana na tamasha lao.
Mhm. Mm.
Sitaki sana kuweka imagination, lakini naendelea kuamini tu kwamba Lutengano, matembele yako ni mazuri sana kama utatazama nyama ya Chisano.
Mm. Mm.